Habari za wakati huu mtazamaji wa BTV, tunakutana tena katika vipindi ama mfululizo wa vipindi kama hivi, lakini pia katika matukio ambayo hutokea kila siku, na hii leo niko hapa katika asasi ya Kiloleli Good Samaritans. Basi kukualika katika kipindi hiki naitwa Edmond Ruta, karibu tuwe sote, na moja kwa moja ninazungumza na mkurugenzi wa asasi hii ambaye atatueleza mawili matatu nini wanafanya katika asasi hii.
Kwa majina yangu naitwa Neema Emmanuel Mwaikuju, ni mkurugenzi kama nilivyosema. Asasi hii inashughulika na mambo yafuatayo: watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Pia asasi hii inatoa ushauri kwa vijana wa kike na wa kiume kwa njia ya kuwapatia elimu na namna ya kukuza vipaji vyao. Tunaona kuna vijana wana vipaji mbalimbali, lakini wengine wanashindwa kuvitumia kwa jinsi ambavyo hawezi kupata namna gani watumie vipaji vyao kama vya michezo, uimbaji, mchezo wa mpira na kadhalika. Pia asasi hii inatoa elimu kwa watoto wa kike namna gani ya kuweza kujikinga na mimba za utotoni. Na kama tunavyofahamu katika sasa hivi wimbi hili limekuwa ni kubwa sana, na hali kadhalika inaelimisha pia au inatoa utetezi wa jinsi gani ya kuwakinga na watoto wanaofanyiwa ukatili majumbani. Na hatujaishia hapo, pia mambo ya kuwaelimisha kaya maskini, tukilenga sana mwanamke maskini anayenyanyasika, namna gani ajikwamue kwa njia ya kumpa elimu ya ujasiriamali. Asasi hii tunajiendesha sisi kama taasisi. Kwanza tunakuwa na michango ya wenyewe kwa wenyewe, wana organization. Tunachanga, tunapeana kiwango kwamba watatoa nini, utatoa nini. Baadaye tunavikusanya vile vitu kisha tunapeleka kwa walengwa. Na wakati mwingine pia tunawahusisha watu mbalimbali wenye kuguswa, wenye kuweza kusaidia kutoa chochote kile kwa ajili ya kuwapa walengwa au watoto wahitaji, familia au kaya maskini. Asasi hii mfumo wake inafanya kazi kwa kuwatembelea watoto majumbani. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa tunashughulika na watoto hao wahitaji, tukiwatembelea majumbani mwao na wengine tukiwabaini mashuleni wanakosoma. Kwa hiyo ndio mfumo wetu, hatuna kituo maalum ambacho tunawahudumia hawa watoto, labda kwa baadaye.
Huyo ni mkurugenzi wa kikundi hiki kama alivyojitambulisha na shughuli wafanyazo.